Sana kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi natoka mahali naitwa Homa Bay County.
Mahali pa
Mimi natoka Mfangano Island. Kwanza natuma rambirambi zangu kwa huyo mbunge mwenye amekufa, kwa sababu huyo jamaa ni mtu wa jamii, wa jamii yetu. Kifo ni kitu ya uchungu. Mimi nakumbuka wakati nilipoteza wazazi wangu, hata mwenye naweza pigia tu simu mzazi, nimelala njaa hakuna.
Naita kini kinyasa yao.
Ni kitu inauma sana. Nataka kusema hivi, ni kitu inauma sana.
Hebu nitaki ni kinyasa.
Mheshimiwa kama Ong'ondo Were anafika kwa roundabout anauliwa kama kuku, alafu William Samoei anasimama na microphone anasema anafanya uchunguzi tu, mtu afanyiwa wafanye uchunguzi, huyo mtu atachukuliwa hatua. Hapa Kenya tumezoea na hizo vitu za kusema wanafanya uchunguzi, na mimi nataka nishangae, mimi sijui jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hao wa Kenya. Miaka nenda, miaka nenda miaka rudi, lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa.
Anataka shangazi.
Tukikaa tu, juzi juzi last year tulipoteza Ogola.
Ndiye anataka.
Ogola alikufa, hakuna mwenye aliongelelea. Hata tu baba mwenyewe kwenda matanga, alienda kucheza golf,
Eyawa.
tukanyamaza. Tukakaa tukakaa hapa juzi tena hii mwaka tu hatujamaliza mwezi, bodyguard wa Raila George amekufa. Ilikuwa 2012 mapambano pia alikufa kama tu michezo. Mimi nataka niulize, sisi wa Kenya tulifanyia, sisi kama jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hii, tulifanyia nini wa Kenya? Kama kuna kitu tuliwafanyia, mtuambie, turudi Sudan pale tulitoka, tuachie Kenya yenyu, kwa sababu ni kama mtutaki hata unapata. Mimi nataka niwaambie, mimi sitaki kudanganya. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge hadi saa 1, na mimi nataka niwaambie, siogopi kusema. Mimi najua natoka kwa nyumba yangu kama najua nitakufa. Najuanga nikifika hata kwa roundabout naweza gongo na gari. Sasa siogopangi. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge. Which means kuna sniper alikuwa amekaa hapa na anasema huyu jamaa bado amekaa hapa. Wakati anatoka hivi anaingia kwa gari, wanamwambia ndio ametoka. Kitu imefanya huyu jamaa akakufa. Mmoja tu wa watu wenye alikuwa amekaa hapo kwa bunge ndio anajua kifo yenye imeua huyu jamaa. Kwa sababu hakuna penye mimi naweza kuja hapa bunge la wananchi, nitoke hapa. Mtu aseme ndio Kidero ndio amemaliza kuongea. Kidero ndio anaingia hapa Center. Alafu nikifika Mama Lucy niuliwe. Which means kuna mwenye alikuwa ananingojea tu hapa kwa bunge aone vile natoka, nikifika na niuliwe. Kifo ya Were Ng'ondo. Wao watu wenye alikuwa nao kwa hiyo chemba wanajua mwenye alifanya huyo jamaa akakufa. Ati mimi najua pale huyo jamaa aliuliwa. Pale kuna roundabout, kuna barabara ya Mbagathi na kuna barabara ya kwenda nini? Ya kwenda Ngong. Alafu kuna ingine yenye narudi town. Hapo hapo kuna na Daystar iko hapo. Hapa kuna mochari na hapo kuna roundabout, hapo kuna kuanga na maskari. Unataka kusema na hapo CCTV na kuanga. Unataka kusema raia walikuwa. Nataka nikuulize swali. Hapo mtu akipangiwa maskari huwezi kaa kujua. Ni area maskari wanakuanga all the time. Hii area Kenyatta. Nataka niwaambie kama Ong'ondo Were anakufa kama kuku na sasa mimi Kidero kama Jasuba, mimi si nitauliwa tu kama inzi hivi nafinywa tu hivi kama kunguni na nikufe.
Eyawa.
Mimi nataka niseme hivi, William Samoei Ruto, kutoka uingie kwa hii uongozi, watu wanakufa kama kuku. Hii uongozi yako sijui ulichukua na damu, ndio kwa sababu watu wanakufa saa yote. Hata na watu wengine wamekaa kwa serikali wanasema Raila akicheka tunafurahi. Sisi hata Raila acheka tufurahi. Tuwezi kubali watu wetu kukufa. Unapata watoto wanauliwa, hakuna mwenye anaongelea watoto wa watu. Unapata watu wanatolewa kwa manyumba wa Homa Bay wanapigwa kama burukenge. Mtu anachapa kwa kiuno hapa, ukiwachiliwa hatuwezi lala na bibi yako.
Eyawa.
Unafinywa makende hadi umeuna makende. Na mimi nataka niwaambie, kabla mjachunguza kifo Ong'ondo Were nani alimuua, mwende mchunguze watu Homa Bay nani alikuwa anawapiga. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa sijui Molo, kichwa ni kubwa na hakuna kitu anafanya.
Eyawa.
Mimi nakuambia sio ni uchungu. Wewe Raymond Omollo, tuwezi kuogopa. Kichwa umebeba kama pong na kuna watu wetu wanakufa kama kuku na umenyamaza.
Dwara bande zote.
Tuwezi furahia bwana. It's very painful watu wetu wakikufa.
Omera ne.
Okwanyali ye bwana jo ka gweno bwana. Tuwezi kubali. Tuwezi kubali. Gladys Wanga ni governor wa Nairobi.
Yes.
Wacha kwa CS sitaki kujua.
Mama wiye duong'.
Akuje. Huyo kichwa yake ni kubwa amenyamaza.
Raymond Omolo. Ah, ne.
Bwana mimi sitaki kujua bwana.
Macha CS bwana, macha CS.
Sitaki kujua. Sitaki hiyo CS yake apeleke kwake. Watu wetu wezi kuwa wanakufa kama kuku. Alafu unaniambia yeye ni CS.
Macha PS. Macha PS.
CS hata ikufa.
Macha PS.
PS ni yake na watoto wake na bibi yake na magirlfriend wake na Ruto wake. Sitaki kutambua.
Ah, bwana Omolo to konyowa.
Akikusaidia kusaidia, mimi sikulangi kwa Raymond Omolo, mimi sikulangi kwa watu wa ODM.
Omolo konyo ji, Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Mimi natafutanga kivyangu.
Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Wewe kama amekusaidia wewe kula kwake.
Omolo konyo ji.
Mano mari, mano mari.
Omolo anasaidia watu.
Nataka kuambia Gladys Wanga, tunataka wewe umepatiwa kiti.
Haya.
Wewe ni umekuwa tu sangwenyo ni kukaa tu kwa kiti. Utaki kuangalia watu wa Homa Bay kutoka Gladys Wanga ingie. Watu wanakufa Homa Bay kama kuku. Na amenyamaza. Hata tafadhali yule mwenye alikuwa anasema ati ni Meru, ati tie buo Meru. Alikuwa anaitwa nani ule gavana? Cyprian Awiti jamaa wako. Rabolo hizo tek. Tafadhali huyu.